Ndani ya bara la Afrika lenye makabila mengi na tamaduni zake, lakini zipo baadhi ya tamaduni za makabila ni za ajabu. Leo nitazungumzia kuhusu Wadobe. Hawa kwa sababu wanaamini uzuri hutoka kwa wazazi, basi mwanaume kama sio handsome unalazimika kumruhusu mkeo ashiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye ni handsome na ampe ujauzito ili kutengeneza kizazi cha watoto wazuri baadaye. Maana ya jina ya kabila lao ni watu wa mila. Yaani Wadobe kwa Kiswahili ni watu wa mila. Wadobe ni wahamiaji wanaohama kupitia sehemu kubwa ya Sahel kutoka kaskazini mwa Cameroon hadi Chad, Niger na kaskazini mashariki mwa Nigeria. Wahamiaji wa mwisho katika eneo hilo idadi yao ni kati ya 160,000 hadi 200,000. Lakini mpaka sasa hakuna ajuaye kwa uhakika kuhusu asili ya kabila hili. Lakini wapo wasomi wanaodhani ya kuwa asili ya Wadobe ni Naili katika Ethiopia au Misri kwa sababu ya sanaa ya awali ya muziki wa rock inayoonyesha watu wanaofanana na Wadobe. Makabila ambayo yanawazunguka ni Wahausa, Wafulani na Watuareg, na wanawaona Wadobe ni kama watu wa porini. Shughuli kuu ya uchumi ya Wadobe ni ufugaji wa ng'ombe, lakini nyama ya ng'ombe huliwa tu wakati wa sherehe. Lakini pia hufuga mbuzi na kondoo kwa ajili ya maziwa na nyama, na hutumia ngamia na punda kwa usafiri. Achana na nyie ambao una ng'ombe zizini na umepaki mkoko mbele ya nyumba yako. Kabila hili limegawanywa katika makundi 15 kutokana na koo zao, na ndoa pekee zinazoweza kutokea kati ya washiriki wa vikundi sawa ni ndoa ambazo hupangwa na familia za pande zote mbili wakati wa utoto wao na wenzi hao kutambulika rasmi na baraza la wazee. Ndoa hizi huitwa Kobegal na ndoa nyingine hujulikana kama Tigal. Hizi ni kama zile ambazo wewe na mimi tunazitaka, yaani kuchagua mwenyewe mwenza wako tena baada ya kukutana naye ukubwani. Lakini ndoa kama hizi mara nyingi husababisha msuguano na kuleta kunyanyapaliwa kwenye jamii. Ila kuna hii ambayo ni kiboko zaidi, hii ya kuiba mke. Hii ya kuiba mke mara nyingi ni kwa idhini ya mwanamke, lakini si kwa sababu mume ameruhusu. Lakini hata akiondoka au akiibiwa, ni lazima awaache watoto wake kwa mumewe wa zamani. Mke anaweza kuibiwa akiwa sokoni ama hata kisimani, ila zaidi huwa ni wakiwa ngomani, yaani kwenye sherehe na ngoma nyingine za kikabila. Maisha yao yana mfumo wa kuhakikisha nafasi ya watoto katika jamii, huku ukiruhusu kubadilika badilika kwa wazazi. Kabila hili wanaamini katika roho na imani mbalimbali za misituni zinazoishi kwenye miti na visima. Ingawa wamepata elimu fulani ya Uislamu, lakini wanaliita na kulitaja jina la Mungu wakati wa mauti na shida. Pia wanawake wanakuwa na michoro na vidoti kwenye mashavu na midomo yao. Lakini pia wanawake wa kabila hili wanakuwa na michoro na vidoti kwenye mashavu na midomo yao yenye mfano wa tatuu ambazo wanaamini ni kwa ajili ya kuwaepusha na pepo wabaya. Basi kama ilivyo kwa kila kabila kuwa na vipaumbele vyao, hawa sera yao ni uzuri, subira na ujasiri, urembo wa kimwili, pua ndefu, kichwa cha mviringo, ngozi nyepesi na meno meupe huongeza thamani ya mtu. Tena pengine ukahisi ni kwa wanawake tu. Hapana. Suala la urembo kwao halina kigezo cha jinsia. Wote ni mwendo wa kuwaka tu. Wadobe wanawake hupamba masikio yao kwa pete kadhaa kubwa za shaba au fedha. Unaweza ukakuta sikio moja lina shaba mpaka 8. Hiyo yote ni katika kudumisha tu uzuri wao. Tena kwa sababu urembo wa kimwili ni muhimu sana kwa Wadobe, mume ambaye si mrembo kwa maana sio handsome, atamruhusu mke wake kulala na mwanaume ambaye ni mzuri kimwonekano ili apate mtoto mzuri. Yaani hii sio kulala tu. Unalala na mwanaume ambaye ni mzuri, ana mwonekano mzuri, lakini pia unashiriki naye tendo la ndoa, halafu akupe ujauzito ili uweze kupata mtoto mzuri kwa ajili ya kizazi kizuri kijacho. Hii ni ajabu sana. Sherehe zao kubwa za kiutamaduni ni ngoma. Zipo ngoma ambazo wanaziita Gerewol, Wolso na Yanke. Hizi ni ngoma ambazo hufanyika wakati wa mikusanyiko katika msimu wa mvua. Wakati wa mikusanyiko ya kikabila, kutaniana hutokea na ndoa za Tegal kujadiliwa.
Yaani katika sherehe zao hawaishii tu kufurahika, lakini pia kuna wakati ambao hizi ndoa za Tegal zinajadiliwa. Wanaume wa ukoo hushiriki shindano la urembo linalosimamiwa na wazee wa kabila, wanaume kwa msingi wa uhodari na subira yao. Lakini pia wanathamini wanaume kuhusu sura, haiba na uwezo wa kucheza. Lakini hapa kwenye ngoma, eti mwanaume anaruhusiwa kuchukua mwanamke yoyote kwa kukubaliana naye na kwenda kustarehe naye usiku kucha bila kujali kwamba ameolewa ama hajaolewa. Ila miongoni mwa miiko ya kabila hili ni kwamba usikae popote zaidi ya siku 7. Kwa maana safari yako unayoenda si ruhusa kukaa zaidi ya siku 7 bila kurejea nyumbani. Na safari zao ni kulingana na mizunguko ya mwezi, yaani hakuna kusafiri siku ya kwanza hadi ya 7 ya mwezi mpya. Kwa maana hakuna mtu anayeruhusiwa kusafiri kati ya tarehe 1 mpaka tarehe 7. Lakini pia hupenda kuweka kambi kwenye sehemu za mchanga kuliko kwenye nyasi kwa sababu inatoa ulinzi dhidi ya nyoka na nge. Lakini pia kitu kingine ambacho ni miiko kwao na pengine ni cha ajabu kwa wengine ni kwamba muda wa mchana mwingiliano wa mume na mke ni kosa na huruhusiwi kufanya hivyo. Muda wa mchana si muda wa wao kuwa karibu na wenza wao, na asizungumze naye kwa ukaribu au hata kumshika mkono. Lakini kuna hii ambayo hata wakishiriki tendo la ndoa basi huwa wanabaki na nguo zao. Pengine ukawa na swali kwenye hili, lakini ndiyo hivyo. Kutokana na mila za kabila hili, jitihada za serikali ya Niger kuandikisha watoto shuleni, zinawanyima Wadobe kazi yao ya ufugaji na kazi za nyumbani. Lakini pia serikali ipo katika harakati za kuwahimiza vijana kupuuza miiko ya chakula. Wakati wa njaa, serikali ya Niger ilikuja na mpango wa kupitisha chakula katika makazi. Wadobe hupokea nafaka kama malipo ya kupanda mbegu. Lakini hata hivyo, kwa bahati mbaya zaidi, mpango huu hautoi ufugaji wa ng'ombe, na Wadobe kwa ujumla wakaamua kuachana na mpango huo haraka iwezekanavyo, kwani wao wanadai wanataka kuishi kulingana na mila za mababu zao ambazo kwa jina lao wao wanaziita Mbodangaku. Hao ni Wadobe na tamaduni zao. Imeandaliwa na Alison Shetui. Instagram, Sheti Simulizi.